Mtoto wa kwanza ni kiongozi, anatakiwa aongoze wadogo zake. Kule kwetu familia nyingi, yule mtoto wa kwanza huwa ndio kama baba. Hata baba na mama akifariki, yeye ndio huwa kama baba, anabeba heshima ya baba. Ila angalia, ana ubaba. Unashangaa yule ambaye ndio baba mlevi vibaya mno. Hapa ninapozungumza ni mlevi mno. Ule ulevi umekuja kwa sababu ya neema ya uongozi ambao adui aliiona, lakini hata kama aliwahi kuiona, Mungu ataingilia kati, atamuinua na mtu mwingine kwenye familia yako, na yeye ataibeba ile nafasi ya mzaliwa wa kwanza, na familia itatoboa kwa jina la Yesu. Ninaomba uwe wewe kwa jina la Yesu. Ile neema ya mzaliwa wa kwanza ninaihamisha juu yako kwa jina la Yesu, ninaituma ndani mwako. Wewe ndio uwe wa kwanza, uwe kiongozi kwenye familia yako. Ninaachilia neema hii katika jina la Yesu. Wewe ndiye uwe wa kwanza kufunga ndoa, wewe ndiye uwe wa kwanza kusoma, wewe ndiye uwe wa kwanza kujenga nyumba ghorofa, wewe ndio uwe wa kwanza kuendesha gari, wewe ndio uwe wa kwanza kusafiri. Nasema pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Uliyenielewa na useme napokea. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu kumbe huwa kuna inaweza ikauzwa. Unanielewa? Lakini yule wa kwanza akakosa, halafu akapata wanne, akapata. Hebu sema amen. Muulize jirani yako, wewe ni mtoto wa ngapi? Afa kujibu. Muulize tu, interact, just asking. Halafu muulize wewe ni kiongozi? Atakwambia hebu tusonge mbele na msalaba wa Yesu. Usiniongeleshe, ninataka nimsikilize baba kiundani, usinipoteze point. Ujue hapa kimeumana, ni kiongozi. Sikiza nakwambie, hili jambo lina maana kubwa sana kwenye maisha. Mtoto wa kwanza ni kiongozi. Kiongozi kwenye nini? Lazima ujue ile neema iko ndani yako hata kama hujui. Narudia tena, ile neema ya kuongoza iko ndani mwako hata kama hujui. Neema ya kuongoza, neema ya kuongoza. Hii ndio sababu watoto wa kwanza wanapata vita, kwa sababu shetani anajua hii siri kwamba kwa huyu mtu kuna neema ya kuongoza, ili sasa nifanikiwe kukamata uzao wote, nihangaike na wa kwanza, ili ile neema ya kuongoza niitumie. Nikishaitumia nimemaliza. Na mimi nasema hata kama ameitumia, tuna uwezo kumnyang'anya, tuna uwezo kurudisha. Na ndio maana hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, lakini saa imefika ya kuwarudisha. Nasema rudisha vyote alivyoiba juu yako kwa jina la Yesu. Biblia imesema nitakurudisha miaka iliyoliwa na tunutu na balabale. Na mimi natangaza yale miaka iliyoibiwa kwenye maisha yako, ile neema iliyoibiwa kwenye maisha yako, ninatumia sauti ya kurudisha njoo kwa jina la Yesu. Upokee neema hiyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sasa ufungue macho kwamba kumbe kila mzaliwa wa kwanza ana uongozi. Sasa uongozi wa nini? Hapo ndipo pa muhimu. Ndio maana shetani anawahi sasa kwamba awe kiongozi wa kuzalia nyumbani, ndo anapewa mimba sasa, kwa sababu anajua akishazalia nyumbani huyu tumemaliza huku kwa wadogo zake, kwa sababu wadogo zake watamuona kiongozi wao anavyonyonyesha, anavyoishi kwa shida ama kwa raha, waone inawezekana. Ndio unamkuta mtu na watoto wanne, yote yamezalia nyumbani, alianziwa na kiongozi. Shetani anajua tukitaka wasisome, tusihangaike na walimu shuleni, tuhangaike na wa kwanza, ili asiposoma yeye awe ni kiongozi wa wajinga. Ndio maana shangaa sasa kaka mkubwa aliishia la nne, halafu vingine vimetoboa toboa, ila yeye kwa nini? Yule wa kwanza tukishamaliza, hawa wengine hawana cha kuona, hawana mfano wa kuona. Ndio maana yule wa kwanza sasa shule alikimbia. Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, sema amen. Watu wengi wanasema unajua mchungaji, form 1 nilikuwa na akili sana, Form 2 nikaharibika. N3, sikiliza. Shetani huwa anaingiza tabia. Na njia za kuingiza tabia ni zile zile, zile zile. Sio kwamba ukilala na kuingizia tabia, anatumia njia zile zile, anakuungamanisha na watu wabaya. Kwa hiyo kumbe kuna marafiki uko nao leo kwa sababu wanatafuta nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza. Unanielewa? Lakini kwa hiyo tunajifunza kumbe kuna matokeo unayaona kwenye maisha ni adhabu Mungu anaiachia ili kizazi kione. Mtoto unayemzaa kwenye uzinzi, Mungu anamwacha ili sisi wanadamu tujifunze tabia mbaya ili tuiogope ya uzinzi kupitia toto lako. Sasa hii inamhusu, inawezekana hata wewe umezaliwa hivyo, ila ikuonyeshe kuna hukumu Mungu anaitenda ili kwamba kuleta alama tu, ili kwamba miaka yote haifutiki hiyo. Watu watakaposema waziri mkuu ila alizaliwa kwa uzinzi, waone jamani uzinzi sio mzuri, waone jamani sio mzuri. Kumbe kuna maisha unaweza ukaishi nayo ili uwekewe alama. Hebu sema, Baba Mungu, alama isiyofaa inikalie mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kufundisha haya ili nikupe mbinu ya kirohoni ya namna kufanya. Hebu sema amen. Kuna mambo ukiyafanya kulingana na nyakati yako hayatokei kwako, ila unayatengeneza kwenye kizazi chako. Kuna mambo ukiyafanya you will never and it will never happen on your eyes. Haitatokea kwenye macho yako, itatokea kwa wanao. Ukubali, si useme amen. Kwa mfano, mchungaji, mimi nililogwa nisisome shule, hata nikikuombea utarudi shule wewe? Muulize mwenzako, utarudi shule? Utaenda kuisoma logarithm wewe na vikoba ulivyo navyo?